Kwetu ni Mungu, hakosi kitu. Sisi kati yetu kuna madaktari, lakini hao madaktari wako wa tofauti kabisa. Kuna daktari wa meno, kuna daktari wa macho, kuna daktari wa mifupa, kuna daktari wa ngozi. Madaktari tofauti na wanasomea. Hakuna daktari bingwa kabisa anayejua kila kitu cha mwili wa mtu. Hakuna. Lakini Yesu anaonyesha kwamba yeye anajua kila kitu. Ugonjwa wote anaokutana nao, yeye anajua namna ya kuuponya na anauponya. Mwishoni tusemeje? Kuna watu wengine imani yao ni mbovu kabisa, kwa sababu wanafikiri wakiumwa malaria ni lazima waombe kwa Mungu ili Mungu awaponye. Hizo ni dhambi kabisa, kwa sababu Mungu ametupa haya madaktari tunayoyatumia ni nguvu za Mungu wanazotumia. Tunajua kabisa nikiumwa malaria kuna dawa hii nikimeza ninapona. Kwa nini niende kwa Mungu? Kwa nini siende kunywa dawa? Lakini nakimbilia kwa Mungu. Lakini Mungu ametupa hizo akili za kutoa dawa kama hizo. Sasa sio wajinga kwa kumjaribu Mungu. Kuna vitu vingine Mungu ametupa uwezo kabisa ili binadamu kwa uwezo wake afanye mambo haya. Yale yakishindikana, ni lazima tuende sasa kwa Mungu. Sasa mambo ya kawaida ni lazima tufanye sisi wenyewe. Mungu ametupa akili kabisa ili tutumie hizo akili kwa kujua kwamba hiki hapa kinatakiwa mimi mwenyewe uwezo wangu nifanye, hiki hapa kinatakiwa Mungu. Anaposhindwa binadamu, Mungu mwenyewe anaingilia. Lakini kama tuna uzembe wa kufanya kila kitu afanye Mungu, hatutaweza kwenda mbali, na mwishoni hata imani yetu ndogo itaondoka kabisa, kwa sababu tunamjaribu Mungu. Mambo madogo aliyotuachia Mungu tuyafanye, tukishindwa tumuombe Mungu, lakini sio tunamwomba Mungu hata mambo madogo. Huo kabisa sio ukweli. Huo ni sasa ni kumjaribu Mungu ili Mungu nimuone yukoje. Sasa basi leo tumuombe Mungu. Kitu cha kwanza, tusitafute miujiza, tutafute imani. Kitu cha pili, tujue kwamba Mungu ametupa uwezo kabisa kama wa binadamu, tutumie huo uwezo. Tukishindwa kwa uwezo huo, tumuombe Mungu. Na mwishoni tujue kwamba kila kitu bila Mungu hatutafaulu. Tumsifu Yesu Kristo.